Wizara hiyo hiyo, Mheshimiwa Tunza Issa Malapo, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Tunza Issa Malapo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Wizara ya Kilimo imeendelea kufanya utafiti katika maeneo ya Mtwara ili kupata mazao mengine zaidi ya korosho ambayo mkulima ataweza kuzalisha ili kuondokana na utegemezi wa zao la korosho pekee. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Kilimo kupitia TARI imeendelea kuhamasisha kilimo cha mazao ya muhogo, ufuta, karanga, alizeti, njugumawe, choroko, mbaazi, mtama na kunde ambayo tayari yameshafanyiwa utafiti na kuonekana yanafaa kulimwa katika wilaya zote za mkoa wa Mtwara. Aidha, wizara imetoa elimu ya kilimo bora cha mazao hayo ikiwemo matumizi ya mbegu bora, udhibiti wa visumbufu, kupanda kwa wakati na matumizi sahihi ya mbolea kupitia mashamba ya mfano, radio za kijamii na televisheni.
Mheshimiwa Tunza Malapo, swali la nyongeza.
Na kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, nataka kujua mkakati wa serikali wa kuhakikisha unawapatia mbegu bora kwa ruzuku wakulima wa mazao haya mengine. Swali langu la pili, nataka kujua kuna changamoto kubwa sana ya masoko hasa ya zao la muhogo pamoja na mbaazi. Wakulima wanalima lakini wanakosa masoko ya uhakika. Nataka kujua mkakati wa serikali kuhakikisha masoko ya mazao haya yanapatikana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu upatikanaji wa mbegu kwa ajili ya wakulima kwa mfumo wa ruzuku, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama serikali tuko tayari kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji wa mazao haya na pindi pale mahitaji yakiainishwa kupitia TARI na ASA tupo tayari kuwapatia wakulima mbegu hizi katika mfumo wa ruzuku ili waweze kuongeza uzalishaji. La pili la kuhusu masoko ya uhakika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza na mbaazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mbaazi tayari tumesha ingia makubaliano ambayo bado tuko katika hatua za mwisho kabisa na serikali ya India ya kuchukua zaidi ya tani 150,000, na hivi sasa ninavyozungumza naibu katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo yuko India kwa ajili ya kufuatilia jambo hili ili kuhakikisha kwamba tunapata soko la uhakika la wakulima wa mbaazi ili tuondokane na changamoto hiyo. Lakini katika eneo hili pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia TARI na AMDT ambayo ni taasisi inayoshughulisha na masuala ya masoko ya mazao, tumeendelea kutoa elimu na mafunzo juu ya matumizi ya ziada ya mbaazi ikiwemo lishe, lakini pamoja na matumizi mengine ya viwanda kwa ajili ya kuongeza soko la zao hili. Kwenye muhogo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao mkakati wa kitaifa wa kuendeleza zao la muhogo wa mwaka 2020 mpaka mwaka 2030 ambao ndani yake pia umeainisha mikakati mbalimbali ikiwemo ya kuwahusisha watu wenye viwanda kwa ajili ya kuagiza wanga, kutengeneza wanga kupitia muhogo, industrial starch wanaita, ili tuongeze soko la muhogo wetu. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko katika mawasiliano na ubalozi wa China, Rwanda na Burundi kuongeza wigo mpana wa soko la muhogo ili kuondolea changamoto wakulima juu ya upatikanaji wa uhakika wa soko la mihogo.
Mheshimiwa Asha.